Watu kutoa maeneo kiholela. Pale imekuja nguvu nyingine, umenyang'anywa. Sema mimi Allah shahidi, mimi nimenyang'anywa kipande changu cha ardhi. Ya Rabbi, wewe ndiye shahidi, nimenyang'anywa, siko radhi kipande changu cha ardhi hichi kukitawala kafiri pasi na sababu. Hapo tena usitafute kugombana na nguvu zingine. Mwisho wa nguvu zako umeshindwa, mwambie Allah sasa. Mwambie Allah. Yeye ndiye ambaye anawaokoa waliodhulumiwa. Yeye ndiye ambaye anawanusuru, anawapa msaada wale ambao wenye dhiki na matatizo. Umedhulumiwa kipande chako cha ardhi, umekwisha kila njia unayopita ngumu kwako wewe. Sasa mwambie Allah, Allahumma ashku ilaika dhu'afa quwwati, ewe Mwenyezi Mungu, nakushtakia wewe kwa udhaifu wa nguvu zangu. Utizame Mwenyezi Mungu hatoweza kujibu majibu hayo. Ndio maafa yanapotokea katika maeneo mbalimbali, wakati mwingine dhulma zilizofanywa zinajibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza makafiri wenye kupiga vita. Maana leo sisi tunaonekana eti tumekaa duniani kazi yetu kuua makafiri. Si kweli. Sisi hatukuja kuua makafiri hapa. Sisi hatukuja kuua makafiri kama kazi yetu kuua makafiri kama nzi. Haiwezekani, Uislamu hauko hivyo. Lakini ambaye atakuwa yuko tayari kupambana na Waislamu, basi kafiri huyo ahakikishe kwamba sio kwamba Waislamu watakaa tu kwa kuwa eti Waislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe wapole. Tukakaa kitako tena ndo wapole na vitabu vyetu. Itakapotokezea makafiri kutufanyia fujo na kutushambulia, basi sisi si wenye kuanza, wakituanza wao, basi sisi vile vile ni wenye kumaliza. Lakini si wa kuwaua makafiri bure bure. Ukakuta makafiri wako pahala fulani, ukenda pale ukenda ukaua, ukenda pahala fulani ukaua. Huyo mwenyewe Allah alikuwa na uwezo wa kuyafanya hayo, hakuyafanya. Wewe ndio uwe mcha Mungu au vipi? Lakini kilichokuwepo ina maana sisi tuwe katika hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wenzetu, na tamko hili linaendelea mpaka sasa hivi, fa in qatalukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin, kama watakupigeni basi na nyinyi wapigeni, kama wakikupigeni na nyinyi wapigeni sawa sawa, kama mnao uwezo wa kupigana nao. Hamna uwezo, utakwenda mbio nao pia uwezo yona hapa kazi ipo, piga mbio alafu naenda fanya dua kwa huko, ya Rabbi tumeshindwa tu. Lakini ukiwepo uwezo, fa in qatalukum faqtuluhum, kama watakupigeni na nyinyi sasa wapigeni. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo malipo kwa makafiri kabla hawajafika kwa Mungu. Wakituchapa na sie tuwachape kabla hawajafika kwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu si wagomvi, wala hatuna sifa hiyo ya ugaidi wanayozungumza wao au inayopandikizwa. Ukiutambua Uislamu huna ugomvi na kafiri kama hajaanzisha ugomvi. Sisi ugomvi wetu kwamba kafiri tuhakikishe kwamba anapata imani. Kwa hiyo tutapita njia zinazotakiwa mpaka tumfikishie imani, apate salamu kutoka kwa Allah. Isiwe kuna sababu kwamba kuna kafiri hajafikishiwa ujumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kila kafiri tukamfikishie hodi sisi. E bwana we, la ilaha illa Allah. E mama we, la ilaha illa Allah.
Kila kafiri unayemwona lazima afikishiwe la ilaha illallah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajigamba kwa sababu sisi tupo na tutaifanya kazi yake kuwafikishia ujumbe makafiri. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu mja bure bure mpaka tumpelekee ujumbe. Unaona Mungu anasema mpaka tumpelekee ujumbe ndio tutamwadhibu. Kafiri yoyote haadhibiwi mpaka apelekewe ujumbe, na mnafiki hatoadhibiwa mpaka apelekewe ujumbe. Na ujumbe upo na unaendelea, lakini makafiri baadhi yao wengine hawautaki, wengine wameukubali, washaingia ndani ya dini mashaallah, na wengine bado wanagoma, wengine bado wanataka kupambana na imani. Kwa nini wanaambiwa la ilaha illa Allah? Unaposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa baadhi ya makafiri ushatangaza vita, ushatangaza vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kupambana na nyinyi ili mapambano yao kukutoweni kwenye dini. Kwa hiyo wanao uwezo wa kununua maeneo mbalimbali, si chengine chochote, wakutoweni kwenye maeneo yenu ya dini, kwenye sehemu zetu za dini watutoe. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kupambana na nyinyi mpaka wakutoeni kwenye dini yenu kama wataweza. Mungu anasema kama wataweza. Fanya mchezo mtu aloshiba imani, sio maskhara. Kama ataweza. Leo ukasikia mwanamke sijui kaolewa na kafiri na yeye Muislamu, mwanamme sijui kaoa mwanamke wa kikafiri, eti anachofata nini? Vijipesa pesa. Tena akija mitaani kama humu ana mwanamke wa kizungu, watu wote shingo feni. Jamaa yule tena kashaukata yule tena ndo kana kwenda Ulaya tu yule. Na Ulaya kwenda motoni. Pengine ataanza kwenda motoni kabla hajaenda Ulaya, au atakwenda Ulaya kwanza alafu ende motoni. Ndio. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Narejea kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa usibabaike makafiri kuranda kwao katika mji ukaona kwamba wamefanikiwa kuzunguka huku na kule. Mataun qalilu, hizo ni starehe za muda mchache. Thumma maawahum jahannam, kisha mafikio yao au motoni. Wa bi'sal mihad, Mwenyezi Mungu anasema ni pahala pabaya kabisa kufikia viumbe. Kwa hiyo utawaona wana starehe, lakini starehe zao ni za muda mchache. Leo tukiwaona watu wanapiga kelele, wanaona do, hawa wameshafaidi, hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoweni kwenye dini yenu, mpaka wahakikishe kwamba sisi dini yetu siyo ile ambayo inayotakiwa tuwe nayo. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasema kutaka kwamba lazima tupambane nao kiimani, sio kwamba kwa mapambano. Wakitaka mapambano mengine yapo, lakini kwanza tunakwenda nao kiimani, tunawafanyia dawa, tunawafikishia ujumbe, kwa sababu makafiri wana fitna. Wal fitnatu akbaru min alqatl, fitna ya makafiri ni mbaya zaidi kuliko ukiyatizama mauaji. Fitna yao ni mbaya zaidi. Hivi sasa Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana kwa sababu ya fitna ya makafiri. Waislamu hatupendani kwa sababu ya fitna ya makafiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hiyo fitna yao, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kukutoweni katika dini yenu kama wataweza.
Kwa nini? Wataleta mifumo mbalimbali, wataleta timu za mipira. Hebu tizama sasa hivi watu wanapochukuliwa na timu za mipira. Tizama mitaani, timu za Ulaya, angalia watu walivyokuwa na uchungu wa timu za mipira. Wako tayari watu wauane, wako tayari watu wakose ibada, lakini timu za mipira. Hebu tizama sasa hivi vijana wanaume wanapovaa jezi, kila pahala unamkuta nalo jezi, kila pahala, maana yeye tayari kashasajiliwa kwamba huyu tayari ni mtu wetu. Wewe kila mmoja ukimwona kashavaa jezi, wanajua huyu tushamsajili huyu wa kwetu huyu. Na wengine wanakuja nazo misikitini. Maana anamwambia sasa Mungu, mimi nakuja kwako kidogo sasa, lakini mimi hasa umekiona kitu nilichokula hapo, mimi hasa Manchester mimi. Hiyo ndio timu yangu. Walijua wazi kwamba ili watutoe, watuletee kama hii hali kama hizo. Washatuletea mikanda mingapi ya filamu mbaya mbaya zenye uchafu mbalimbali, na si filamu zenye uchafu tu. Wakati mwingine unaletewa filamu utaona kama zina mafundisho. Hakuna mafundisho yoyote. Umekosa mafundisho kwenye dini, utapata wapi mafundisho? Kwa hiyo ndani ya majumba kila wakati mnalia vifaru na magumi. Wewe unafikiri nyumba hiyo utapata baraka? Kila wakati kupigana tu. Mwisho mtu na mkewe na wao wanapigana. Ngumi. Na ndani ya nyumba tuletee ule mchezo gani ule mchezo tumekuja kucheza hapa. Baba yake ungetuletea mchezo ule, mchezo mzuri ule, wazungu wanaruka. Na wakaruke motoni kama wanaruka. Usiwapate waende peponi. Mandoto leo ndani ya majumba yamekuwa mabaya. Ndoto zao leo watu si nzuri. Afya zao watu zimeharibika kwa kutizama haya madude haya. Leo ndani ya majumba imekuwa kila wakati unasikia vita tu, watoto kila wakati wanatizama vita tu. Tunaomba hivi vita, tunaviomba. Tunaviomba hivi vita, tunakulizeni, alafu nchi ikija mabalaa mseme mna mabalaa. Haya tunayataka wenyewe. Tumeyachuma kwa mikono yetu. Mwenyezi Mungu anasema wayafu an kathiri, mengi nakusameheni, lakini ingelikuwa kila mambo na kukamateni, mngelikuwa mtoke. Hapana mtu, hapana shekhe, hapana mwalimu, hapana yote. Kwa hiyo ndani ya majumba kila wakati unasikia miziki, vita, sijui mashaka gani, wanawalingania watu, wanawapeleka katika ukafiri. Wala yazaluna yuqatilunakum hata yarudukum an dinikum in istata'u, wala hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoweni kwenye dini yenu kama wataweza. Malinganio ya hali mbalimbali. Tazama sasa wanawake wanapovaa fulana. Mwanamke unamkuta kavaa fulana, mwanamke unamkuta kavaa sidiria tu, kaivaa nje. Unamkuta kaivaa nje sidiria, haoni tabu. Kwa nini? Ameona kwenye matelevision, ameona kwenye mavideo, ameona kwenye mikanda mbalimbali, akahisi kwamba wale ndo wanawake warembo. Leo kuna wanawake hawajui hata uchi wao uko wapi. Ile sehemu ya uchi ukimuuliza iko wapi haijui, baadhi yao. Na wanaume na wao ndo kabisa wamemalizika kabisa. Unamkuta mwanamme eti anakuambia uchi wa mwanamme kitovu na magoti, lakini anatoka hapa mpaka anakwenda zake mijini na singlet, eti kwa sababu sio uchi. Sio katika tabia. Piga singlet kwa hapa nje. Eti mtu akaishashiba mwanamume mzima, shati aweke begani, kitumbo na kitovu kimetoka, tena anajiona kwamba yeye ndo tajiri, shashiba sasa hivi. Hasara yangu sigara, hasara yako moto, ukapelekwe motoni. Ndio unayongojea hasara ya moto. Na mwanamke hana habari kama kitovu ni mali ya kwake, hana habari, anamwacha mumewe na kavaa kikaptula hivi, anamwacha mumewe ana kikaptula, anaendesha gari ya ng'ombe, basi ndio hivyo hivyo, kakaa maskani kiajabu ajabu tu kiaina aina. Na mume wangu mimi nipe pesa za chakula. Umemwamrisha nini mumeo? Umemkumbusha nini katika amri tulizopewa? Umemkumbusha nini wa mwanamke? Au unajihisi kwamba wewe hustahiki? Na mwanamke na yeye unamkuta sasa pasiwe na shughuli leo, wanawake ndo kabisa wanakaa vibaya kabisa, pasiwe na jambo ndo kabisa. Leo wanawake kuwakuta wamevaa hijabu, basi yule aliyovaa hijabu anachekwa.
Kuna baadhi ya wanawake hawajui hata uchi wao kwa wapi, sehemu zao za uchi au sehemu zao ambazo za kuondoa heshima zao hawazielewi, hawaelewi kabisa. Leo wanadhihirisha mapambo yao hivi. Hizi ni fikra ambazo zimepandikizwa. Mwenyezi Mungu anasema, anatoa onyo, waman yartadid minkum an dinihi, na yoyote atakayetaka kutoka katika dini hii akaamua kutoka, fayamutu wa huwa kafir, atakufa hali ya kuwa yeye ni kafir. Si kwamba yeye ndo ameona makafiri ndo wenziwe akawafata, basi Mungu anampeleka kule kule. Fayamutu wa huwa kafir faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anasema zitakatika amali zake. Sijui nilikwenda Maka, sijui nililisha maskini, sijui nilifanya hivi, nilifanya hivi. Midamu mfumo wake amefungamana na mfumo wa kikafiri mpaka ikafika muda anatoka roho, hajarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamutu wa huwa kafir faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yatakatika mtu matendo yake, asifanye maskhara. Matendo yatakatika, wewe uza maeneo tu, matendo hayo yatakatika bwana, kiholela holela tu, halafu uone umemaliza. Wewe fata tu mila zao. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika makafiri, Mayahudi, Wakristo na Manasara mpaka muwafate mila zao. Ndio wanatuchombeza chombeza hivi tuingie katika mila zao. Wana sisi mwanamke ili uonekane wa kileo uvae mishono ya leo, uonekane umevaa mshono wa nguva. Mwanamke akitoka kujihifadhi, akitaka kujihifadhi anaambiwa utakuwa hupati haki zako kwa sababu huonekani. Mwanamke ili apate haki zake aonekane, ana figure eight yake ionekane, aonekane chacha yake iko wapi, aonekane mwendo wake anakwenda vipi. Mmeonekana kwamba nyinyi ndio wapamba dunia. Nyinyi hivi sasa mmeonekana ili dunia iwe nzuri kwa hao makafiri, basi wawashike wanawake waweke utupu, wanawake wawanyime haki katika imani, muwe hamuna imani. Na sasa hivi baadhi ya wanawake wameshaingia, wamejaa tele. Sasa wanaona kwenda kichwa wazi ndio ustaarabu. Sasa kuvaa mishono ya aina mbalimbali ndio ustaarabu. Sasa eti harusi za Waislamu zina sare. Tunasema hatutaki kusikia ufisadi huo. Tunasema ufisadi wa sare hatutaki kuusikia. Harusi zimepita nyingi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya harusi, maswahaba wamefanya harusi, watu wema wamefanya harusi. Hatukusikia ufisadi wa sare, hatujasikia. Ndo kwanza haya mnayaleta nyie tena kwa kuiga kwa makafiri. Sare, sare yetu sisi imani, sare yetu vitendo vizuri. Hizi ndiyo sare. Sare yetu sisi, wake zetu sisi tunajua mmepewa sare nyinyi, hijabu, muvae hijabu, hiyo ndo sare yenu. Tena tizameni mnapopendeza mkivaa hijabu. Tunataka kuwaona wanawake sasa wanavaa hijabu. Wallahi mnapendeza, nakwambieni, na sura zenu zinarudi bwana. Sizungumzia haya kwamba nataka kuna jambo nalitaka. Nazungumza haya kwa sifa hasa. Wanawake unapovaa hijabu wewe mwenyewe unajiona kama unakuwa mzuri. Fanya mchezo jambo akwambie Mungu fanya hivi, alafu ufanye uone litakuwa baya. Lazima mwanamke ukivaa hijabu kuna sifa hasa. Mwanamke ukivaa hijabu mambo yanakuja. Kwanza unaepukana na husda za macho, na hakuna husda mbaya kama ulimi na macho, mdomo na macho, husda mbaya sana. Kwa hiyo husda za macho sasa hivi wanawake wengi zimewapata. Ndio unamsikia mtu mna kiuno, ubabu umenishika, mkiswali inabidi nikae kitako. Utaswali mpaka kulala wewe. Kitoka nje kwa nje. Hapa nje. Umenyoa nyusi. Nyembamba nyusi kama uzi.
Ya harusi ndio utakapopandisha mababuro yako ukakatika viuno. Wewe unafanya mchezo na jicho, unafanya mchezo na jicho. Jicho likiangalia pale ushaumia. Maradhi mengi hivi sasa hivi yameanguka kwa kina mama kwa husda ya macho ya wanaume. Sisi tuna mijicho mibaya bwana, tukitizama pahala hususan kwenye sehemu ya kina mama, tukimtizama mwanamama tunammaliza. Husda ya jicho si maskhara bana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema macho kayachukua katika vipenzi vyake bwana. Alam naj'al lahu ainain, Mwenyezi Mungu anasema je, hatujakupeni macho mawili? Sio mchezo kupewa macho, ni neema hiyo. Hatujakujalieni macho mawili mkawa mnaviona vile mnavyovipenda, mkawa mnayaona yale matukio mabaya mkaweza kuyakwepa. Hatujakupeni macho mawili. Mwenyezi Mungu atakuuliza wewe na mimi juu ya suala la macho. Leo wanawake mnaridhika mnapotizamwa na wanaume, baadhi yenu. Wengine atapita njiani mara mbili tatu mpaka asikie halo dada, yeye ndo roho yake iwe radhi. Halo dada, na kama hakusikia hivyo anakwenda anaenda badilisha nguo, anavaa nyingine
Ya kina mama.
ilokuwa iko uchi zaidi. Anaona ile sijaulizwa, sasa anakwenda vaa nguo mpaka.